Tujifunze nidhamu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu na nyinyi mnaofanya, tujifunze nidhamu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu na nyinyi mnaofanya kazi, nidhamu katika kazi ya muda. Tunaingia ofisini saa ngapi na tunatoka saa ngapi? Nidhamu katika kazi ni jambo la msingi. Nchi hii haiwezi kwenda, lazima watu wabadilike, tubadilike kisaikolojia. Tumesema a business as usual haina nafasi katika ulimwengu huu wa Dr. John Pombe Magufuli. Tuyaenzi haya. Binafsi naomba niwaambie, mimi hapa leo nimefurahi sana sana sana. Leo hii asubuhi nimetoka Dodoma, nilikuwa namuomba Mungu anifikishe salama hapa,
Amina.
na nimefika salama kwa kweli.
Amina. Amina.
Sasa ndugu zangu, tuungane na Mheshimiwa Rais, tumsaidie, na katika kumsaidia ni kama kufanya jambo hili kubwa. Nchi yetu, naomba niwaambie, nchi yetu tunapaswa tujivunie na nchi yetu. Hakuna mtu atakayekuja kujivunia na nchi yako, wewe mwenyewe uwe wa kwanza kujivunia na nchi yenu. Na ninyi mlichokifanya hapa nini, mnajivunia na nchi yenu. Nimeona shelfu zenu nilivyosema, shelfu, vitanda, bidhaa, mnasema hii imetoka Azam, hii imetoka wapi, hii imetoka kwa mjasiriamali mdogo. Yaani manake viwanda vya ndani vinakuwa encouraged kuzalisha bidhaa, manake soko la ndani lipo. Population yetu ni zaidi ya watu milioni 60. Manake sisi tukiwa wanunuzi wa kwanza wa bidhaa zetu za ndani, manake tunatengeneza uchumi wa nchi yetu. Hili ni jambo kubwa sana. Na mimi naomba niwaambie, kwa trendi hii kama tunaenda hivi, ndani ya miaka michache ijayo kuna watu watakuja kujifunza transformation kubwa ya uchumi wa nchi yetu. Hili mnaolifanya ndio safari hiyo. Kwa kweli binafsi nimefarijika sana sana. Na kikubwa, salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu mimi ninafanya ni msaidizi wake wa karibu katika ofisi yake. Anawaomba Watanzania muendelee kuungana katika ajenda kama hii ya maendeleo. Mheshimiwa Rais anachofanya, anaweka mazingira mazuri, maana yake uchumi uweze kwenda. Mazingira hayo katika infrastructure, jambo la kwanza. Ndio maana mnaona kwamba Mheshimiwa Rais anapambana watu waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ndio maana anaimarisha miundombinu ya barabara. Leo hii Rais anatengeneza mazingira mazuri, wananchi wasafiri, watengeneze uchumi kwa ajili wa wawekezaji kama nyinyi mfanye katika mazingira kazi katika mazingira rafiki. Nchi yetu leo hii ukihesabu peke katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameendelea kuifanya. Ukizunguka nchi nzima, wale wanaotembea kama kina Meja Jenerali wanaotembea nchi hii wanaona nchi hii ndani ya miaka hii mitano mapinduzi makubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Katika unatoka pembe moja mpaka unaenda pembe nyingine, utakuta barabara imekamilika au kandarasi ziko njiani zinaendelea. Hata kuna maeneo ambayo mwanzo barabara hazikuwepo, leo hii unaona kwamba kuna wakandarasi wanajenga barabara. Hata ukienda kwa mfano kule Katavi, nenda Rukwa, zamani miaka michache ilikuwa kama ni kisiwa hakupitiki. Leo ufike unakuta sehemu zote barabara zinatandikwa. Mkoa kama uliojitenga karibuni, mkoa wa Kigoma, ukitoka hapa Mpanda unaenda mpaka Uvinza pale, eneo la Tanganyika mpaka Uvinza, mpaka unafika Kigoma, kote unakuta wakandarasi wako site. Unafika pale Kigoma, unaenda Kasulu, unaenda mpaka Kakonko kule, mpaka Nyakanazi, unakuta watu wako site wanafanya kazi. Kila eneo la barabara unakuta Mheshimiwa Rais anatengeneza miundombinu, lengo kubwa wawekezaji kama ninyi muweze kufanya kazi yenu vizuri. Leo hii katika miji yetu tunayozungumza, ndani ya kipindi cha miaka hii mitano ambayo Mheshimiwa Rais kupitia ofisi yangu mimi amewekeza zaidi ya shilingi trilioni 2.1 kuimarisha miundombinu ya barabara za mijini, kwa lengo kubwa mtu kwamba mwenye kutamani kutengeneza supermarket, hypermarket kama hii mahali fulani iweze kufikika. Leo hii mnafahamu maeneo haya ya Kinondoni, maeneo ya Ilala, maeneo yote mwanzo barabara zake zilikuwa zipitiki. Mheshimiwa Rais, jiji la Dar es Salaam hii katika ule component ya mradi wa shilingi bilioni 2, trilioni 2.1, Dar es Salaam amewekeza zaidi ya shilingi bilioni 660. Ndio maana leo hii ukienda barabara hapa za Makumbusho, barabara wapi, kila maeneo ambayo tunatengeneza katika ofisi yangu, tunatengeneza barabara kila eneo ya.
Pa.
Yaani uza zaidi kwa sababu he spoke English, you need to speak Swahili, kwa hiyo unauza zaidi.
Mimi naitwa Rajab Hamis Mfuko, ndo mkurugenzi mkuu wa Smart Buy Hypermarket. Kwenye swala la wafanyakazi, sisi wafanyakazi wetu wote ni Watanzania, ukiachana na mshirika wangu ambao ametoka India. Tuna wafanyakazi takriban watu 40 na tunawainua sababu kama unavyojua uchumi umepanda. Kwa hiyo tunawainua na watu wetu pia waweze kunufaika. Umeona? Swali?
Labda kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao hapa nchini ambao wanataka kupeleka bidhaa zao sehemu mbalimbali za kuuza, labda nyie mmejipanga vipi katika kuwawezesha wajasiriamali waweze kuleta bidhaa zao katika soko nchini?
Ndio. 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 Sisi tunakubali bidhaa kutoka kwa watu mbalimbali, wafanya biashara wadogo pamoja na wakubwa. Wafanya biashara wadogo tunawapromote sana katika bidhaa za kwetu za Kitanzania. Huwa tunawaambia wakipata tu kitambulisho kile wanaita kitambulisho cha Magufuli cha biashara, wanaweza kuleta mzigo wao kwa muda wowote. Sisi tunakaa kama management na tunachukua mzigo wao, tunanunua kutoka kwao kwa bei nzuri na tunauza kwa bei nzuri, ili mzigo wao uzidi kutoka na uzidi kujulikana.
Ndugu wageni waalikwa, kwa sasa hivi ni muda wa
Na sasa